Sisi maifesa wa Simba ambaye tumejitolea kwa kufa na kupona kwa ajili ya Simba, tunapokea comment nyingi za vitisho kwamba mtoto angalia maisha yako utayakosa. Nimeshasema hakuna mwanadamu pua yake iliyoangalia juu. Sawa, kullu nafsi dhalika almauti, kila mwanadamu ataonja umauti na kila mwanadamu pua yake imeangalia chini. Tuko tayari kwa lolote, tuko tayari kwa chochote. Message ya Murtaza Mangungu imefika kwa Mohamed, kwa Dr. Mo. Sawa, mshabiki na mwanachama wa klabu ya Simba kindakindaki ambaye anajitolea kwenye raha, anajitolea kwenye shida. Wale machawa wote sasa hizi walikuwa kwenye raha, tuko nao kwenye msiba. Huu ni msiba. Kwa hiyo tuliobaki kwenye msiba tutazika sisi, hata tuko watu watatu. Hapa tuko watu wanane tu. Simba tuko watu wanane my friends. Leo hapa tuko watu wanane tu. Ndio tuko hapa kwenye hii place ya waandishi nyinyi wote wa habari. Huu utakuwa ujumbe utafika kokote pale. Kauli yangu ya kwanza, ombi letu, kauli yetu ni aluta continua. Mapambano bado yanaendelea. Hayajaisha. Tunamuomba Mama Samia, Rais kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Watu waliandamana kila kona ya nchi. Wazee wetu waliibuka kila siku, walikuwa wanaitisha press kwa jibu nyuma mwiko. Lakini leo hii wazee tukawapusha wanaitisha press mara moja tu wakiwa wanamtetea Murtaza Mangungu. Maana wale wote ni wazee wa 20%, sio wazee wa Simba. Kutoka mpaka sasa hivi tuna baadhi tu ya wazee wa Simba. Simba wazee hakuna. Timu ya vijana itaongozwa na vijana tu. Kwa hiyo tuko tayari kwa chochote na kwa lolote kwenye hili. Hatuogopi message yake kusema atamfungia Mo, atufungie wote, sisi wote ni wanachama wa klabu ya Simba. Kuna watu wanasema huyu kadi yake iko wapi? Leo nimepigiwa simu na baadhi ya waandishi wanauliza kwamba wewe tawi lako tawi gani? Nikamwambia siwezi kuogopa. Tawi langu ni Skado Fire, liko kwenye wilaya ya Temeke na limefunguliwa na makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba. Sawa, Idi Kajuna amekuja kufungua pale mwaka wa kwanza Simba kutoka kwenye msoto na kuwa mabingwa 2018 mwezi wa 3 alikuja pale tarehe 25. Waende wakasome huko na lipo kwenye nini, nani mwambie aende kwenye mkoa wa database. Rogers Msangi anajua, kaangalia hilo tawi lipo, limeajiriwa, limesajiliwa, lijasajiliwa. So unakaa na hao kina MB 64 wanajiita JB, ile ni MB 64. Anakaa anasema anamtetea Mangungu. Anaingia kwenye box hiyo.
Kwanza sio mwanachama, kadi hana.
Anaingia kwenye box anayo hii. Wewe unawezaje kumtetea mtu wakati kwenye box uingii? Unawezaje kujifanya wewe unajua sana kusoma kati kwenye nyumba ya ibada wingi? Tulia nyuma speaker, sikiliza midundo tu. Kwa hiyo wale wote machawa wale wanajifanya mafiasa kindakindaki, sasa hizo wamekaa kimya, wakae nyuma speaker. Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, huu ni muda sasa wa kusimama na kutuunga mkono. Tumeamua kujitolea kwenye vita. Hii ni vita kubwa, sio vita ndogo. Hii tofauti na ile M23 ya kule Kongo. Hii ni zaidi. Hii vita hii ni zaidi. Inawezekana kwa vita Saddam Hussein tunapambana nayo sisi. Kwa hiyo binafsi wana Simba kokote mlipo, pambaneni na sisi. Sisi ndio wana Simba wenzenu. Tumeamua kujitolea. Sijakata hii kadi, kuna mtu kanikatia kadi. Kuna baadhi ya watu wanakuambia mtu anakaa kwenye kijiwe cha kahawa, mwingine si katoka Burundi, katoka Msumbiji. Mwana Simba, hii kadi haijaonyesha kwamba umeipata nchi gani. Hii kadi inaonyesha umeipata mkoa gani na haionyeshi umeipata tawi gani. Unaweza kuwa Marekani, ukawa Ujerumani, ukawa Uingereza, ukawa na kadi ya Simba na ukawa mwanachama wa Simba. Sio kwamba kuwa na kadi ya Simba na kuwa kiongozi wa tawi sehemu ukakaa na kuanza kuwaziaki mashabiki na wanachama. Ni kosa kubwa sana kwenye taasisi. Kusoma sana sio kujua sheria. Kwa hiyo msikae kubuguzi wanachama na mashabiki kwa matakwa yenu binafsi. Kwa hiyo Murtaza Mangungu na jopo lako, huu ni muda wa kujitathmini. Kama mama uliwaita bunge, uliwaita kule Ikulu ya kule Dodoma, Chamwino, kwa ajili kutafuta suluhu, watu wasiharibu uchaguzi. Maana walikuwa wanaandamana kila siku kwenye bwawa lao. Maana lile sio jengo, lile ni rungu la kuwekea nafaka. Walikuwa wanaandamana kila siku, wazee, vijana, kina mama. Wanaacha shughuli zao wanaandamana na wakafanikiwa. Tarehe ibadilishwe, watu wajiuzuru, watu wamejiuzuru na tarehe imebadilishwa na ubingwa wamepata. Sasa tuko lazi, ubingwa wameshapata. Tunakuomba tena mama, kwenye hili, kama unataka uchaguzi uende salama mwezi wa 10, tunakuomba muite tena Murtaza Mangungu. Muite tena Chamwino. Wana Simba wameamua kuchachamaa, atuachie timu yetu. Na kama hujalifanya hilo, sisi tutamuondoa hata kwa nguvu. Atake asitake. Tukihamasisha leo mashabiki na wanachama, tumfuate hatua kwa hatua kila kiongozi, Mangungu na wajumbe wake. Huo uwezo sisi tunao na nguvu tunayo na nia tunayo. Ila hatutaki kuchafua amani ya nchi. Tunakuomba kama uliwaita Chamwino watu wakawe mabingwa, tunaomba muite tena Murtaza Mangungu atuachie timu yetu. Alikuja kwa nia njema, mikono nyuma, naomba kula, nitaenda kufanya hili na hili, kashindwa. Anasubiri nini Simba? Anasubiri kitu gani Simba? Tunaitakia mema nchi hii. Ni nchi ya amani, mpaka sasa bado ina amani iliyotukuka. Kama amani mama unataka iendelee, tunaomba Murtaza muite huko atuachie timu yetu. Kama anataka kilichomkuta Mchunga 2012 kaenda kuachia timu si akiwa wapi, basi naye kitamkuta. Hatuogopi meseji, hatuogopi nini. Tumekata kadi za wanachama kwa nia njema kutakia mema timu yetu, lakini mpaka leo hakuna kadi zinazotoka. Watu wanataka kujisajili, kadi hakuna. Mtu anachukua mashine anaenda kuweka nyumbani kwake. Ile mashine ya Murtaza ile ni mashine ya klabu ya Simba, inatakiwa ikae kwenye ofisi za Simba. Swedi Nkwabi kakaa Simba kuwa anamshindikizwa kuwa nini? Mkwabi kajiuzuru Simba. Na ofisi za Simba zilikuwa pale pale Msimbazi. Leo ofisi ziko Macho Masaki. Kwa mimi nikitaka kutafuta kadi za wanachama wangu niende wapi? Macho Masaki. Nifike Kariakoo nipande gari niende Masaki. Halo, ofisi za Simba ziko Masaki. Makao makuu ya Simba iko Masaki. Kuhusu ujanja ujanja tunaoletewa. Kwa hiyo tunaomba sawa, viongozi wetu, wajumbe Na mwenyekiti Murtaza Mangungu, huu ni muda wa kuacha timu. Na kuna watu wanazungumza kuhusu katiba, si katiba haina nguvu kwa mwenyekiti wa bodi. Kama wewe uliona katiba haina nguvu, kwa nini ukutoka na kusema kwamba hii katiba mimi hainiruhusu kuongoza? Unawezaje kwenda kuchukua kiti wakati kuna moto ndani? Maana umekubali kuongoza kwenye moto. Usiwadanganye watu, alafu unaenda kujibu huko nyumbani kwako. Mechi umeleta timu kama gunia la chumvi na kujibu nyumbani kwako. Mimi nina kosa gani? Si ungesubiri mechi hicho utujibu. Kosa gani unajibia nyumbani kwako? Kwani kula ulivyoomba uliombea nyumbani kwako? Si ulipita kwenye matawi kuomba kula? Alafu sasa hizi unatuma meseji za ziaka, za vitisho. Haogopi mtu kwenye nchi hii. Kama wazee wa nyuma mwiko waliandamana na vijana kina mama, na sisi ni muda wetu sasa wa kudai haki yetu ndani ya Simba. Mwekezaji wetu Mohamed Dewji amefanya kazi kubwa kusimamia mpira wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa mpira. Leo unasema tuna ligi namba 4. Ligi namba 4 bila Dewji kungekuwa na ligi namba 4. Singekuwa inaitwa ligi namba 14. Tusidanganyane. Mpira wa Tanzania umeinuliwa na Mohamed Dewji, hakuna mwingine. Wewe muuza mboga mnasema tajiri. Huyo tajiri yule bosi wa kubadilisha mboga nyumbani hawezi kuwa tajiri yule. Anaweza kuwa eti leo hii kuna wachezaji wamekuja eti tunasemekana nyuma mwiko wamepita nao. Wamepita nao wapi? Oysterbay au Masaki? Tusidanganyane. Tuambizane ukweli, kuna watu wako mule ndani wanajifanya timu msimu uliopita tumeondoa maduka. Yale yalikuwa maduka. Simba tukuondoa maduka. Wale kina Saido kina Chama walikuwa mbuzi wa kafara, hayakuwa maduka. Maduka bado yapo ndani ya Simba. Maduka ni kina Murtaza Mangungu na wajumbe wake. Ondokeni Simba. Try again wewe namba 1 kwa sababu ndio umeharibu katiba ya Simba. Kuna wengi hawajui katiba nani kaharibu. Waliosimamia proposal ya mchakato wa mabadiliko ya Simba, mimi nikiwa bado sio mwanachama, ni Try Again na Idi Kajuna. Wao ndio walisimamia mpaka katiba inaenda kupitishwa. Ilivyokuja na simu ya katiba kwa wanachama haikurudi. Imeenda moja kwa moja Ustaz Messi kaenda kupitishwa. Kwa sababu Simba wametoka kwenye msoto wanataka mabadiliko. Wao wakaenda kubadilisha, wajua watu mabadiliko aina gani. Hasa mwisho wa siku kama eti tunaitwa Viola. Sio kuitwa Viola. Sisi timu kubwa Afrika namba 5. Leo tunaita Viola na leo wanaandika barua kuomba wacheze na sisi kwenye siku ya mwananchi. Mbona siku zote walikuwa waombi? Walikuwa wapi? Kwa hiyo tunaomba chonde chonde viongozi wa klabu ya Simba, hatuogopi meseji, hatuogopi kupigia simu. Acheni viti mapema. Usiache kutuambia mnasajili wachezaji. Mnasajili wachezaji nyewe mmetoka. Mwaka jana mmesema Simba kuna maduka. Mwaka huu kuna nini? Kila chama walikuwa maduka. Haya mwaka tumekosa ubingwa. Duka nani? Au kuna magenge pale Simba. Ondokeni. Msituchanganye, ondokeni. Kuna watu wameenda KMC hapa wamezuiliwa kisa kusema mechi bado hizi mbili tu. Mtu kama Mwakitalima ni mtu kama MC, kila hamasa Simba.
Headline kwa kalamu nyekundu kwamba Mangungu aondoke. Kama hataki kujiuzuru tutamwondoa, na hiyo ndio kauli yetu ya mwisho. Kama wewe hutaki kujiuzuru, sisi tuna uchungu na timu yetu, utaondoka, na tumeamua utaondoka. Kwa nini tuwe tunafungwa na nyuma mwiko tu kila wakati? Mimi swala langu ni hilo. Kwa nini awe nyuma mwiko tu, awe anatufunga? Inadhihirisha, jamani wana Simba tujue kabisa, inadhihirisha kwamba kuna mchawa wa Yanga yuko pale. Hiyo inadhihirisha, haina ubishi, kwamba huyu Mangungu, unisikie wewe ni chawa wa Yanga, unatufelisha kila wakati, na sisi hatutaki tufungwe na Yanga. Kwa hiyo tunakuomba ondoka, tuachie timu, tumechoka.